Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko na mwanamama, mwanadada, lakini mi napenda kumuita wifi kwa sababu huyu ni Mrs. Unapenda kujiita Mrs. Kipanya, Mrs. Masoud Kipanya, lakini ni mama ambaye pia anajulikana au ni dada ambaye anajulikana anafanya vitu vingi vya kuelimisha watu namna tu ya kutumia tiba ambazo zinaweza zikawa mti uko nyumbani, wewe hujui, unaweza ukajitafutia ukaenda tu maporini na ukapata dawa, ukapata kama una tatizo lolote likaisha bila hata kwenda hospitali. Niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye, anapenda kujiita King Mama.
Mama.
Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye kidogo na tutaweza, maana ana vitu vingi, ana mambo mengi, ana kitu kinaitwa unyago. Watu wengi hawajui maana ya unyago. Kwa hiyo niko hapa mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon Ezekiel, twende tukazungumze na King Mama au Mrs. Masoud Kipanya. Mambo, unaendeleaje?
Poa. Alhamdulillah wifi, sijui wewe.
Unajua nimekukumbuka nini, nimecheka, nimekumbuka siku ya ile ya mama duniani, ukatuma posti unalia machozi, watu wakasema ehe, kashapigwa tukio na Masoud Kipanya nini?
Kumeumana, kumeumana. Hapana, ile ilikuwa nawakilisha wanawake ambao wana mind vitu vidogo kama sijui siku ya mama duniani, wakati wazazi wetu hawajawahi hata kusherehekea huko, umeona? Na ndio maana hata ukiangalia katika comment zake zilikuwa bwana tushazoea, yani tunaishi tunafanyaje, kwa sababu ni siku tu kama siku zingine. Kwa hiyo kila siku ni siku ya mama duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa moyo watu wasijione wako peke yao, wasione kama maisha ndio yameishia hapo na vitu kama hivyo, mpenzi.
Aha. Basi watu wakashuka na comment atakuwa ameachwa. Hao wakaanza kucheka, yani maskini hajapewa hata nani ya mama. Kwa hiyo watu wakaanza kujadili tofauti.
Sasa
Nikasema ifi yangu kashaachwa nini?
jamani, mtu akikuoa jamani, amwambie mtu, na akikuacha amwambie mtu. Kwa hiyo siku nikiwa nimeachwa mtajua tu kwamba yule kaachwa. Ehe, matendo tu, ni matendo yangu kama nikitajirika mtakavyojua.
Basi lakini pia kingine naomba nikupongeze kwa jinsi jitihada zako. Nakuona ni msichana mdogo, yani sio mtu mzima hivyo, lakini unaweza kujua vitu vingi. Hasa hivi vya tiba tiba, unakuta vimajani, mtu anakuambia hiyo majani yako hapo nje yanakusaidia hivi.
Yeah.
Nataka hii huu ujuzi uliutoa wapi?
Mimi nafikiri ni kipawa tu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, kwa sababu mwenyewe nimejikuta hivi, najua ni kwamba najua kwamba dawa fulani inatibia, na siwezi kusema kwamba sijui niliambiwa na mtu fulani au nilifanyaje, najua tu nimetokea, najua nahisi ni kipawa hasa. Ni kipawa.
Na hii imekuletea nani gani? Kwa sababu naona pia kwenye mtandao wa Instagram una wafuasi wengi na watu wanakufuatilia, na wengine nakuta komenti zao, mimi nimetumia hiki nimeona niko sawa.
Ndio. Alhamdulillah, hii inanifanya nizidi kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu kupitia mimea, kwa sababu nafikiri katika vitu, katika malaika pia, au vitu ambavyo viumbe ambavyo vimeumbwa au miti ambayo inasaidia sana binadamu ni mimea, umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema ni malaika, yani mimea ndo mfalme mwenyewe, na ndio maana tunajiita King Mama, kwa sababu mimea ndo mfalme mwenyewe. Kwa hiyo unapopata tatizo alafu ukachukua mmea ukakutibia na watu wakasema wametibiwa, kwangu mimi narudisha sifa, heshima na utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu peke yake ndo alinijalia kipawa hiki na watu wanafanikiwa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Haya, kuna hiki kitu kingine, Mama King
King Mama, King Mama, yeah.
Mama. Kuna kitu kingine unakifanya, unafanya vitu vikubwa sana hii ya mambo kama ya kufunda, unakuta unasema unyago. Watu wengi wanaochukulia unyago tofauti. Wengine wanasema labda unyago ni uuni, unyago mnawafundisha watoto mapema kuingia kwenye ulimwengu ambao hawastahili mapema.
Ndio.
Hii ikoje?
Na Wifi Imelda, ukizungumzia swala zima la unyago, nafikiri makabila mengi hapa Tanzania wanayo, lakini kwa lugha nyingine au kwa matamshi mengine. Lakini sisi watu wa pwani tunasema unyago. Tunasema unyago, unyago ni nini? Unyago ni ile hali ya mtoto anapokuwa kufikia hatua nyingine. Yani mtoto msichana anavunja ungo, anafikia hatua ya kuingia katika maisha mengine ambayo anakwenda kukutana na changamoto mbalimbali za maisha. Kwa hiyo unyago ni hali ya mwanamke kukalishwa chini, sawa, kuambiwa kama na mashangazi, kama sijui na wadada zake, kama na majirani na nani, anaambiwa maneno mazuri yenye maonyo ya kumfanya mwanamke ajue thamani yake, thamani yake ya ndani, kama kujistiri anapokuwa katika siku zake, lakini pia anapokuwa na jumuiya ya watu kuzungumza nao. Na ndio maana unakuta mtu akiwa hajui kuzungumza vizuri tunasema anasokotola unyago, umeona? Kwa hiyo unyago maana yake kwamba unavunja yale maadili, yani kusokotola unyago na maana unavunja yale maadili ambayo ulipokuwa umefundishwa, umeambiwa. Kwa hiyo unyago sio kitu cha kusema kwamba cha kufanya jamii iamini kwamba mwanamke anafundishwa umalaya. Hapana, mwanamke anapowekwa ndani hafundishwi ukienda kukutana na mwanamume ufanye hivi. Hapana, lakini anafundishwa ukiingia katika jamii fulani, ukiona watu wamevua nguo na wewe vua ili uwe mmoja wao.
Yeah, ni kweli.
Lakini ukienda katika jamii nyingine ukakuta watu wengine wanapiga makelele, alafu wewe peke yako ukawa unashangaa, utaonekana wewe umechanganyikiwa. Wale wengine wote wataonekana ni wazima. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya unyago, ila watu katika mtaa wanapotosha hii maana, na ndio maana sisi kwa kuliona hilo kwamba tunadili na tiba asili, lakini pia tunajenga utamaduni mzuri kwa mwanamke, mwanamke ajue thamani yake, mwanamke ajitambue, lakini pia mwanamke ajue akifikia umri gani hatakiwi kufanya vitu ambavyo vitamwaibisha yeye na utu wake kama mwanamke. Kwa kutambua hilo, tukaamua kufanya hii event ya King Mama Meet and Greet usiku wa singo tarehe 13 mwezi wa 9. Hii ni awamu ya 3 wifi yangu. Kwa hiyo hii ya sasa hivi tumesema tutawaita wale manyakanga watakuwepo ili watuambie, na watakao kuwepo pale wanawake watajua kwamba kumbe unyago sio matusi. Unyago ni kumtoa mwanamke katika hali ya kutukana na kuwa sawa.
Aha.
Ehe.
Maanake watu wengi wanajua unyago sasa ni uhuni, mnawafundisha watoto kwenda mbele zaidi kabla ya umri wao, mnawafundisha wasichana kufanya mambo yani ya extra, yani bado unajua kuna umri watu wanahisi hapa ndo inakuwa sahihi kumfundisha mtoto ambaye labda amebalee kwenda yani.
Ndio.
Kwa hiyo wanahisi kwamba tukiwafundisha mambo mengine makubwa yanakuwa makubwa yanawazidi. Kuna wengine pia wanataka wakajaribu.
Lazidi uombe. Aha, sasa ile ipo katika jamii nyingi ambazo kwao hakuna swala zima la unyago. Lakini kwenye jamii ambazo kuna unyago wanajua ni yani, unajua ule umalaya au uhuni ni tabia ya mtu mwenyewe. Mtoto kama ana asili ya uhuni basi atakuwa uhuni, acheze unyago asicheze unyago. Kuna makabila mengi ambayo wanasifika kwa tabia ya uhuni na kwao hakuna unyago. Lakini kuna makabila ambayo wanafanya unyago na watoto wamestaarabika, hawana shida yoyote, hawana matatizo yoyote. Ni ule tu utandawazi pia nafikiri ndio unaosababisha sisi tuonekane kwamba unyago unasababisha jamii iharibikiwe au ipotee. Lakini ukitaka kujua kwamba unyago hausababishi jamii iharibikiwe au ipotee, kuna kitu kinaitwa mizungu ndani ya unyago. Sawa? Ile mizungu, kuna mzungu pia wa uzazi, umenielewa? Mzungu wa uzazi ukimbana mtoto unamkosa, si ndio?
Yeah.
Lakini mzungu unavopewa inamaanisha kwamba kitu utakachokutana nacho katika jamii, ukaelekezwa ufanye hivi, usikifanye kwa masihala.
Yeah, kweli.
Kifanye vizuri ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo ndo maana nzuri hasa ya unyago, na kwamba unyago haupotoshi hii jamii yetu. Jamii watoto wanakengeuka kutokana na utandawazi, kutokana na kampani wanazozipata, lakini watoto wa zamani ndio nyinyi tena wasichana wa zamani. Ehe, hamwezi kukengeuka kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ni vitu ambavyo mmeshaambiwa ulimwenguni mtaona vitu hivi na hivi na hivi. Umeona? Ehe, ni hivyo.
Haya basi, kwa vile kiukweli watu wengi na wanapenda sana kwenda kwenye hiyo event yako kwa sababu inafundisha, inawafanya watu wanaelewa nini maana ya kwenda, labda mtu anaolewa, lakini pia msichana mwenyewe tu kujitambua kijumla.
Ndio. Ndio.
Basi wewe mtu anaweza kajiuliza, hivi King Mama kwenye ndoa basi anaonekana yuko vizuri, kwa maana kwamba kwenye ndoa ameimarika. Sasa nije kwako King Mama, labda unaweza kuwapa watu faida. Mitandao ina mambo mengi, na tunajua ni mama Kipanya, mke halali wa MASOUD KIPANYA. Unasikiaje labda kwenye mitandao, sikia Kipanya ameoa, Kipanya na mke mwingine, kwako inakujengeaje?
Mimi kwangu kama mtu ambaye nimeelekezwa au nimekalishwa unyago. Kwanza ukikalishwa unyago kama nilivyowaambia, unyago unakupa busara, unakujengea hekima, maarifa na upendo na watu. Kwa hiyo ukisikia mtu ameoa wala huwezi kushangaa, na ukisikia mtu ameachika pia huwezi kushangaa, kwa sababu ukiwa ndani ya unyago hufundishi kwamba wewe ukifika kwa mwanamme ung'ang'anie, au mwanamme wako akioa aondoka, au mwanamme wako akikufanyia hivi umtukane, lakini unafundishwa busara, unafundishwa maarifa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba mtu anaweza akasema yule yupo kwenye ndoa, labda amedumu kwenye ndoa au yupo kwenye ndoa kwa sababu kwamba amechezwa, anajua sana. Hapana, tunaelekeza unyago kwa maana ya kwamba sio ukusaidie wewe kudumu kwenye ndoa kwa maana kwamba wewe utakuwa unajua vitu vingi vinavyohusiana na ndoa. Hapana, kudumu kwenye ndoa kuna mtu anakuwa amechezwa unyago, ni somo, nyakanga, kungwi, lakini bado asidumu kwenye ndoa yake kutokana na matendo ya mtu mwingine, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili, si mtu mmoja. Kwa hiyo kama ndoa ni ya watu wawili, ina maana kwamba kudumu kwangu mimi inategemea na mimi busara zangu, maarifa, hekima ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia. Umeona? Na pia kama nimeondoka, haina maana kwamba sina hekima, sina busara, sina maarifa au sina ujuzi. Au sio kila mtu anayekaa sana kwenye ndoa, mtu anakaa na miaka 60 lakini hajui chochote, hajui kufagia, hajui kutandika kitanda, hajui kupika, hajui kufanya chochote, lakini bado yupo kadumu. Kwa hiyo ndoa ni mapenzi, ustahimilivu, lakini pia mume kuoa sio swala la kushtua, kwa sababu dini yetu inaruhusu. Kama wewe ni Muislamu huwezi kushtuka, lakini kwa Mkristo hapa pangechimbika.
Kwani umedumu muda mgapi kwenye ndoa?
Miaka 11.
11.
Mashallah.
Na mambo yanaendelea.
Alhamdulillah.
Na watoto mmejaliwa.
Mashallah, alhamdulillah.
Okay. Basi nafikiri watu wengi watakuwa wanatamani waje kwenye nani yako wasikilize waone ni wapi labda.
Okay, event yetu ya safari hii watu wangu wengi, maizangu wengi wamelalamika, King Mama tufanyie sasa safari hii sehemu ambayo tutafika kirahisi. Nikasema Ilala Lamada Hoteli ndio sehemu ambayo watafika kwa urahisi. Kiingilio ni shilingi 100,000. Watu jamani ni wachache, tunataka watu 100 tu, kwa sababu vitu vya manufaa watu mkiwa wengi mnaweza kuanza kuzozana msipate manufaa vizuri. Kwa hiyo wahi mapema, tiketi yako ni shilingi 100,000, utapata sare, utapata mafunzo, lakini pia utapata chakula na burudani. Karibuni sana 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 tarehe 13 mwezi wa 9 Ilala Lamada Hoteli.
Basi mi kabla ya kufunga nilikuwa nataka kukuuliza, we stress za ndoa hazikupelekeshi?
Kwanza mimi sina stress. Sina stress kwa sababu gani? Kwa sababu nimekinai niseme. Kila kitu nakiona ni sawa, kila kitu nakiona kawaida, alafu nimejifunza ku mind my business. Unajua? Yaani mimi kujali mambo yangu. Mimi ukinikuta niko busy na mambo yangu. Sifuatilii mtu, sijui mtu kafanya nini, sifuatilii sijui fulani na fulani wameachana, sishangilii watu wakigombana. Kwa hiyo mimi maisha yangu nimeyaweka ya kwangu ili nisipate zile stress. Na stress zipo. Stress ukiwapa watu nafasi ya kuwasikiliza. Sasa hivi utaambiwa hapa, mwenzangu, mwanamume wako yuko sehemu fulani na mwanamke fulani. Mwanamume wako yuko kule na mwanamke fulani. Haya, na wewe tena ambaye hukufundwa, hukuambiwa kukaa kimya, hukuambiwa kwamba utasikia mambo mengi, unaishia kwenda kufanya ugomvi au unaishia kufanya varangati na mwanamume wako, mwisho wa siku unakosa mwana na maji ya moto unayapata. Umeona? Hicho ni kitu kibaya zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu stress sizipi sana nafasi. Na stress za pesa, wifi yangu. Ukisikia sehemu kuna pesa, wewe niambie tukapambane.
Haya basi mi naomba nikushukuru sana, lakini nakuahidi nitakuja na mimi nahitaji.
Sana, karibu sana wifi yangu, manake miaka yote umekuwa unaahidi. Jamani wifi yangu uje safari hii.
Nakuja, nakuja.
Naomba uje na kuomba.
Nakuja. Na mimi nataka unyago. Basi nao mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa kidogo nimesema nilikuwa namtafuta zaidi ya wiki mbili kwa vitu hivyo nimuulize vitu kadhaa, lakini uzuri basi nimempata, na nilikuwa namtaka pia kujua hivi alikuwa analia hajaambiwa Happy Mother's Day na mumewe Masudi Kipanya akamtakia. Ndio amenielezea kwamba alijaribu tu kuwafundisha watu kuridhika, kwamba hata ukiambiwa kama ukichitiwa unachitiwa tu. Unaweza ukaambiwa maneno 1000 lakini bado mume wako akakutenda vile vile. Kwa hiyo hata usipoambiwa wewe take it easy. Basi mimi naomba nikushukuru. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon Ezekiel, nilikuwa na wifi yangu King Mama, na kusi unyago wake bwana ni pambe.
King Mama. Karibuni sana, karibuni sana sana sana. Kilio jamani, unaweza ukalia mtandaoni kumbe ndani una furaha, na unaweza ukacheka mtandaoni kumbe nyumbani kwako panawaka moto. Kwa hiyo hilo la msingi.
Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.